بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tukifikia majina al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. قال حفظه الله تعالى: وقد وردت هذه الأسماء الأربعة مجتمعة في موضع واحد من القرآن الكريم. Majina haya manne, al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin, yamekuja kutajwa kwa pamoja katika sehemu moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika aya ya 3 ya suratul Hadid. Qala Allah Ta'ala: huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye ndiye wa mwanzo ambaye hakukuwa na chochote kabla yake. Al-awwal, yeye ndiye wa mwanzo ambaye hakukuwa na chochote kabla yake. Wal-akhiru, na ndiye wa mwisho ambaye hakuna kitu chochote baada yake. Wal-dhahiru wal-batinu, na ndiye aliyejitokeza ambaye hakuna kitu chochote juu yake. Al-dhahir. Wal-batinu, na ndiye wa ndani ambaye hakuna kitu chochote kilicho karibu kuliko yeye. Wa huwa bikulli shay'in alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. قال: وخير ما تفسر به هذه الأسماء الحسنى ويبين به معناها ما ورد في السنة النبوية في مناجاة النبي صلى الله عليه وسلم لربه بهذه الأسماء مناجاة تتضمن بيان معاني هذه الأسماء وتوضيح مدلولاتها. Kibora katika kile ambacho kitatufasiria na kutuelezea maana ya haya majina ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mojawapo wa dua zake alizomuomba nazo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja haya majina pamoja na kubainisha maana yake na kueleza yamebeba maana gani ndani yake. روى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا أخذنا مضجعنا أن نقول: اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. Ewe Mola wangu, Mola mlezi wa mbingu, Mola mlezi wa ardhi. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ar-rububiyya, ulezi wake na utendaji kazi wake, ulezi wake wa mbingu na ardhi, wa rabbal arshi al-azim, na Mola mlezi wa arshi adhimu iliyokubwa, kwa sababu arshi ndiyo kiumbe kikubwa kabisa katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali al-arsh saqf al-makhluqat, arshi ndiyo sakafu ya viumbe vyote vilivyoko chini yake. Wa fawqa al-arsh ar-Rahman jalla fi 'ala, kama qala ta'ala ar-Rahman 'ala al-'arsh istawa. Rabbana wa rabb kulli shay'in, idhan khassasa thumma 'ammama. Mola wetu mlezi na Mola mlezi wa kila kitu. Faliqal habbi wan nawa, mwenye kupasua kutoka mimea katika nafaka na katika koko ya tende. Annawa ni yeye ndiye anayechipua mmea kutoka katika kile ambacho wewe wakiona kuwa hakiwezi kutoka ndani yake mmea, subhanahu wa ta'ala. Wa munzila at-taurati wal-injili wal-furqan, aliyemteremshia Taurat Musa alayhi salatu wassalam, aliyemteremshia Injil Isa alayhi salatu wassalam, na aliyeteremsha Al-Furqan. Na Al-Furqan ni Quran aliyeteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Summiya furqanan li'annahu yufarriqu baina al-haqqi wal-batil. Quran imeitwa Furqan kwa sababu hupambanua baina ya haki na batil. Haki ikaambiwa kuwa hii ni haki, na batil ikaambiwa kuwa hii ni batil. Quran ndani yake imebainisha njia za watu wa kheri, kama vile imebainisha na kuweka wazi njia za watu wa shari, ili Muislamu ashikamane na njia ya watu wa kheri na ajiepushe na njia ya watu wa shari. Wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala apambanua aya zake ili ibainike na kuwa wazi njia ya wakosefu. Kwa kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala kimeitwa Furqanan kwa sababu chabainisha na kupambanua baina haki na batil. A'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi, naegemea kwako wewe na nataka ulinzi wako ya Rabbi, isinisibu mimi shari ya kila kilichokuwa na shari katika viumbe vyako. Na nasiya muqaddamu ar-ra's ni sehemu ya mbele ya kichwa kwenye jabha hapa juu, nasiya. Na al-akhdhu bin nasiya ni kinaya hapa ametumia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka viumbe vyote anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayevisarifu viumbe vyote atakavyo itakuwa. Hakuna anayeweza kwenda kinyume na mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Awe ni kiumbe yule ni waheri, awe kiumbe yule ni sababu katika sababu za kuleta shari. Anayekisarifu kiumbe kama kile ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya viumbe vyake alivyoviumba, sababu Allah subhanahu wa ta'ala vipo katika viumbe ambavyo amejaalia ni sababu ya shari. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, fahuwa al-qadim bila ibtida. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wakali ambaye hana mwanzo wake subhanahu wa ta'ala, alladhi la shay'a qablahu wala ma'ahu. Huko mwanzo hakukuwa na chochote pamoja naye, alikuwa peke yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufasiria nini maana al-awwal, akasema anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, akaeleza maana yake. Kisha akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye al-akhir, fahuwa al-baqi subhanahu wa ta'ala bila intihaa wa bila fana. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayebakia wakati viumbe vyote vitaangamia, atabaki yeye peke yake.
Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Atakayebakia ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana al-akhiru, kwa vyote vitaondoka viumbe, atabakia yeye subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye adh-dhahir, wa ma'na adh-dhuhur al-qahr wal-ghalaba wa kamal al-qudra, ni nguvu na ushindi na mwenye ukamilifu katika uwezo. Wa hadha yadullu ala 'azamatihi subhanahu wa ta'ala, na hii yaonyesha ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wadmihlali kulli shay'in 'inda 'azamatihi, kila kiumbe chayayuka katika ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, si chochote. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kuhusu malaika wakati Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza amri juu, wale malaika kwa hofu yus'aqun, wote huanguka chini wakazirai. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaq, mpaka waje wapate tena fahamu, kisha waulizane amesema nini Allah subhanahu wa ta'ala, wasema amesema haki bila shaka, khawfan min Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Na hawa ni malaika wa Allah, namna wanavyomuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. فالله سبحانه وتعالى هو الظاهر بمعنى القاهر, mwenye nguvu juu ya kila kiumbe. Falaysa fawqaka shay, kwa hakuna chochote juu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa dhahir, ni aliye dhahiri subhanahu wa ta'ala. Tena pamoja na kuwa Allah asifika na sifa hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia na kusema wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye al-batin, ay al-muhtajibu an khalqihi, ambaye waja wake hawamuoni, ameweka kizuizi, hawamuoni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaqdiru ahadun ala idraki dhatihi subhanahu wa ta'ala ma'a kamali dhuhuri. Pamoja na kuwa yuko dhahir, mwenye nguvu juu ya waja wake, na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakuna anayeweza kumdiriki dhati yake, hakuna anayeweza kumuona hapa duniani subhanahu wa ta'ala, amewekea hijabu waja wake. Kwa pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya waja wake na ajua kila wanachokifanya waja wake, wal batinu. Na kadhalika wataja baadhi ya wanaovyuoni kuwa maana al-batin al-alimu bil khafiyat, mwenye kujua mambo yaliyofichikamana. Kwa hapa akasema falaysa dunaka shay'un, yani ma'a kaunihi yahtajibu an absar al-khalaiq falaysa hunaka ma yahjubuhu an idrakihi shay'an min khalqihi. Pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala waja wake hawawezi kumuona, lakini hakuna kinachofichika kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Iqdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Kisha ndio baada ya tawassulati hizi zote kujikaribisha kwa Allah kwa haya yote aliyotanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo mwisho akaleta maombi yake. Na hapa atufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuomba dua. Kuwa mwanzo uanze na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna hadithi nyingine akatufundisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya yule bwana aliyekuwa akiomba dua akasema ajila hadha, amefanya haraka. Kisha akamueleza ukiomba dua msifu Allah, kisha mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha omba baada ya hapo unachokitaka. Na ndio maana katika sehemu ambazo dua yakubaliwa sana katika tashahud, atashahud al-akhir, sababu ukiangalia tahiyatu ndani yake kuna nini? Kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala.
At-tahiyatu lillah. Na hii wanapenda mara nyingi kuitaja nieleze faida. Hata si nafikiri wiki takriban kuna bwana mmoja msikitini pale, simjui, mara ya kwanza kumuona. Ananiambia nitakuuliza swali, hii at-tahiyatu maana yake nini? Kusema at-tahiyatu lillah. Hakuna wengi ambao wasoma tahiyatu lillah maana yake hajui. Asema sisi tumfasiriwa maamkuzi wa muamkuu Allah. Mkuu vipi sasa? Tuambiwe hivyo sasa, maamkuzi yote ni yake Allah. Kwa hiyo muamkuu Allah pale. La, at-tahiyatu lillah ay jami' a'mal al-birri wal khair lillah subhanahu wa ta'ala. Amali zote za khairi, amali zote njema tunazozifanya sisi twazifanya kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kila amali njema unaoifanya ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Sasa atahiyatu ukisoma utakuta kuwa wamsifu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na wamtakasia ibada zako Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam salatu ibrahimia. Sasa waona hapa kumechanganya baina ya kumsifu Allah na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo maana baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thumma liyatakhayyar min al-ad'iyati ma sha'a, au kama qala, kisha achague Muislamu dua yoyote anayopenda amuombe. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza katika kuomba dua hapa? Kwa sababu vile vitangulizi ulivyotanguliza tayari umejiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, akukubalie wewe maombi yako. Na wengi katika watu hawafahamu kuwa pale katika tashahudi ya mwisho pale ni sehemu nzuri sana ya kuomba dua, muhimu sana, sababu kama vile katika sujudu omba dua, pia kadhalika katika sehemu hii. فبين عليه الصلاة والسلام في هذا الدعاء الجامع معنى كل اسم ونفى ما يناقضه. Akabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dua maana ya kila jina, kisha akakanusha kinyume chake. Antal awwalu falaysa qablaka shay'un, akakanusha kinyume chake. Wa hadha a'la darajati albayan, hakuna ubainifu zaidi ya huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobainisha hakuna mfano wake. Kisha waweza kupata mtu akwambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwabainishia masahaba maana ya majina na sifa za Allah. Kivipi yani? Huu mfano mzuri ni kusur tulionao sisi, labda ndio itatufanya tusiyafahamu, lakini haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam abainishe ahkam za dini katika swala, saumu na zaka, asiwabainishie kuhusu nani Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo hilo ndio lengo kubwa kabisa la yeye kutumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa alikuwa hashindwi kusema kwa mfano Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, akasema staula. Alikuwa hashindwi kufanya hivyo. Kwa nini aibakishe stawa kuwa yuko juu ya arshi yake, amelingana juu ya arshi yake? Na kuna watu watakuja wafahamu fahamu ya dhahir, ile iliyoko dhahiri yake ni kuwa Allah yuko juu. Kwa hawa jamaa wasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha. Tayib, hakubainisha jambo ambalo dhahiri yake ni kufuru kama mnavyodai nyinyi. Sababu wao wadai kuwa ukiitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, natoa mfano tu, yuko juu, basi wewe utakuwa umeitakidi jambo ambalo ni kufuru. Wasema kufuru. Tena hawana haya bwana, pamoja na kuwa itikadi yao ni kufuru. Yani subhanallah ala ghurbati alislam. Hii ghurba ya ajabu sana. Yani mtu ana jur'a ya kusema itikadi aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuru, na itikadi ambayo wameitukua kwenye falsafa na watu wa ulama al-kalam al-batil, asema kuwa ile ndiyo itikadi ya sawa. Tena waweza kumwona mtu azungumza kisawa sawa mpaka atakuwa na povu, ili mradi tu athibitishe itikadi chafu aliyokuwa nayo. Basi kwa dalili, kwa akili tu. Tena akili gani? Akili yake ndogo ambayo haifahamu. Ukamwona mtu aminyana kabisa. Yani ni kama wao hawa ahlul bid'ah wasema kuwa hii Quran ni kama imewekwa mitego. Manake ikiwa dhahiri yake ni kufuru, si mfahamu, ni kama imewekwa mtego watu wa kufuru.
Sababu ikiwa anaitakidi Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa kwa dhahiri yake, hawa wasema kuwa hiyo nini? Ni kufru. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kufru katika kitabu chake. Afala ta'qilun? Akili yenu iko salama, lakini albid'a ndivyo wanavyoitakidi. Wallahu almusta'an. Qala ومدار هذه الأسماء الأربعة على بيان إحاطة الرب تبارك وتعالى بخلقه، وهي إحاطتان زمنية ومكانية. Ukiangalia makini haya majina manne yazunguka katika kubainisha kule kuwazunguka Allah subhanahu wa ta'ala waja wake kwa namna mbili: kwa zama, sababu yeye ndiye wa mwanzo, hakuna kabla yake chochote, na yeye ndiye atakayekuwa wa mwisho, hakuna baada yake chochote. Kwa hivyo katika zama amewazunguka, na kadhalika katika sehemu makani, Allah ndiyo adh-Dhahir subhanahu wa ta'ala, aliye juu subhanahu wa ta'ala, na kadhalika huwa al-batin falaysa dunahu shay. فإحاطة أوليته وآخريته بالقبل والبعد, kule kuwazunguka kwa yeye ndiye wa mwanzo na kule kuwa kwake yeye ndiye wa mwisho. Hapa amewazunguka kabla na baada, amezunguka kabla na baada. Fakullu sabiqin intaha ila awwaliyatihi, kila kilichotangulia huko nyuma itafika mahali aliye mwanzo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio utaona wale wanasayansi wakwambia, yani wakizungumza sema millions and millions of years ago, sijui walikuweko, lakini wasema hivyo wao, mamilioni na mamilioni ya miaka huko nyuma mnyama fulani alikuwa hivyo, kama ambaye alikuwepo. Tukubali hayo mamilioni na mamilioni hayo, aliyemuumba nani huko nyuma? Arudi nyuma kuwabakia wa kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ambaye hana mwanzo wake subhanahu wa ta'ala. Wa kullu akhir intaha ila akhiriyatihi, na kila cha mwisho kitakachobakia basi mwisho wa kusha atakayebakia ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mwisho. فأولية الله سبحانه وتعالى عز وجل سابقة على أولية كل شيء. Kule kuwa mwanzo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumetangulia umwanzo wa kila kiumbe cha Allah. Kwa ukiambiwa mtu wa kwanza kuumbwa nani? Ni Adam, lakini aliyemuumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya. Wa akhiriyatuhu subhanahu baqa'uhu ba'da kulli shay, na kule kuende wa mwisho Allah subhanahu wa ta'ala ni kubakia kwake baada ya kila kitu. فأحاطت أوليته وآخريته بالأوائل والأواخر. Kwa hivyo kule kuwa mwanzo kwake na kubakia wa mwisho kwake Allah subhanahu wa ta'ala kumezunguka vile vya mwanzo na vya mwisho. Fama min awwalin illa wallahu qablahu, hakuna cha mwanzo chochote isipokuwa Allah alikuwa kabla yake. Wama min akhirin illa wallahu ba'dahu, na hakuna cha mwisho isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo baada yake. فهو جل وعلا الأول فليس شيء قبله، والآخر فليس شيء بعده، وهذه إحاطة زمانية. Pamoja haya, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo, hakuna chochote kabla yake, na yeye ndiye wa mwisho, hakuna chochote kitakachobakia baada yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa amewazunguka waja wake kwa zama. Wa amma al-ihatatu al-makaniyya faqad ahatat dhahiriyatuhu wa batiniyatuhu bikulli dhahirin wa batinin. Allah subhanahu wa ta'ala ule udhahiri wake kwa yeye ndiye aliye juu, aliye na nguvu juu ya waja wake, na ubatin wake bimaana hakuna anayemuona Allah subhanahu wa ta'ala, ameweka hijab baina yake na waja wake, umezunguka kila kilichokuwa dhahir na kila kilichofichika subhanahu wa ta'ala. Fama min dhahirin illa wallahu fawqahu, hakuna kilicho dhahiri isipokuwa Allah yuko juu yake.
Wama min batinin illa wallahu dunahu, na hakuna kilichofichikamana isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kizuizi baina yake na waja wake, kwa hivyo hawamuoni subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa ajua yote wanayofanya. Kama qala alayhi salatu wassalam, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Fa'ala kulli qala fa'ala ala kulli shay'in bidhuhurihi. Allah subhanahu wa ta'ala akawa juu ya kila kitu kwa ule udhahiri wake, kwa juu ya kila kitu. Fahuwa al-aliyu al-a'la alladhi laysa shay'un fawqahu, ndiye aliye juu kabisa ambaye hakuna chochote juu yake subhanahu wa ta'ala. Istawa ala arshihi al-majid, amelingana juu ya arshi yake tukufu aliyoiumba mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wal arshu saqfu al-makhluqati wa a'laha, na hiyo arshi ndiyo sakafu ya viumbe vyote, ndiyo kiumbe kilichokuwa juu kabisa. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah siku moja alikuwa yafanya hiwar na bwana mmoja yuakanusha uwepo wa juu Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Sheikh Al-Albani hakwenda kusoma ilmu al-kalam wala ni alim katika ulama al-hadith wal fiqh rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini katika mjadala hivi nenda kasikize mjadala Sheikh Albani utajua watu wanyongwa wapi. Wallahi mimi sijaona, sijasikia mtu yuwajua kumfinya mtu katika mjadala kama Sheikh Albani. Huwezi kuruka kulia na kushoto. Ukiruka kwambia hayo tutakuja baadaye, mwanzo tuanze hapa, mpaka kisha kufunga kikuloki vizuri, ushakubali hapa. Sasa wataka nini baada ya hapa? Amuulize bwana, hebu hapa juu yetu kuna nini? Asema kuna mbingu ya kwanza, kisha ya pili, akafika mpaka ya saba. Yule bwana ajibu tu, ya juu yapelekwa wapi? Sema mpaka ya saba. Haya, juu ya mbingu ya saba kuna nini? Asema kuna arshi. Akamuuliza juu ya arshi kuna nini? Sasa jamaa juu asema nini? Kwa sababu utajibu vipi wewe juu ya arshi kuna nini? Lazima utarudi kwenye aya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye maskini akaingia kwenye mtego, akaenda akaenda mpaka akafika kwenye arshi. Akaambiwa sasa nitaka jawabu juu ya arshi kuna nini? Na watu wa bid'a hawajui kusema sijui eh. Akasema kuna malaika wengine huko waitwa sijui, akatoa jina Kurubiyun, sijui malaika hao wako huko juu huko. Aambia wewe unjuaje kuna malaika hao huko juu? Wewe wajuaje hao? Hawajua hakuna. Lazima utarudi kwenye aya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Lazima utarudi huko. Kwa akili tu timamu. Je, aya ya Allah ambayo iko wazi, bali aya za Qur'ani nyingi, thumma stawa ala al-arsh, ngapi katika kitabu cha Allah? Ili mradi upinge tu wewe. Alafu watu wa bid'a vitu kama hivi viko wazi bwana, Qur'ani yazungumza hivyo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo ndio alitueleza. Na nyinyi sasa hivi Rajab itaingia kesho, kesho kutwa, sio Rajab ingie inshallah. Basi kutakuja kwa Isra Mi'raj ilifanyika Rajabu. Na kuna kitu nataka niwakumbushe, huwa mara nyingi ukiwapinga katika hii bid'a ya kuwa al-Isra al-Mi'raj tukio hili halikutokea wakati wa Rajab, wataruka wewe wapinga Isra al-Mi'raj, wapinga wacha kukimbia kimbia huko, hakuna anayepinga hilo jambo. Wanaopinga watu wa bid'a wengine kama nyinyi ndio wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ankwenda kiroho, akwenda kiwiliwili. Kama kiroho hata wewe pia waweza kwenda, si roho tu yaruka. Sasa kuna ajabu gani katika hili? Ikiwa ni roho peke yake, Abu Jahal asingekataa, angelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mimi jana kiroho nimekwenda Baitul Maqdis, kisha kiroho nikaenda mbingu ya mfano anasema hivi, nani atapinga kitu kama hicho? Lakini wamepinga alivyoambia ninakwenda mwenyewe mimi, nakwenda mpaka kule. Jamaa wasema safari ya kutoka hapa mpaka kule mwezi, kutoka kule kurudi hivi mwezi tena, alafu ukaenda na juu. Ndio wakakanusha hivyo. Sasa wako pia Watu wa aqlaniyuna hao ambao wapinga mpaka leo wako, ambao wakanusha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda kwa kiwiliwili chake, wasema hivyo. Sasa hao wenzenu hao, sisi hatukatai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali imeshuka suratul Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi, bi'abdihi la biruhi 'abdihi, qala bi'abdihi layl min al-masjid al-haram min al-masjid al-aqsa. Haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala zungumza. Tuje hapa wataanza kupiga kelele sasa hivi, wapinga wa miraji, waita miraji. Mtaambiwa tarehe 27, kadhaba, waongo. Mtaambiwa tarehe 27, kisha wataweka sherehe, wataweka adhkar muayyana. Hii mijitu mikhurafi tafanya hivyo, mtasikia karibuni watafanya vitu kama hivi bila dalili, la katika Quran wala katika Sunna. Dalili kubwa, kuna ubaya gani? Wao ni kuna ubaya gani? Kwa hivyo waweza kuswali salatul fajr rak'a 4, kisha ukiulizwa wewe dalili sasa kuna ubaya gani? Wewe mkato Swahili wa kwetu wana taabu sana. Yani hapa dini, yani mbakbani, kama watu waketi maskani watunga dini tu. Ndio dini zilizoko hizi. Wallahi, yani watu wakaa, yani kuna ubaya, wewe hii ni dini. Kuna mtume antumilizwa bana aje kutufikishia hili jambo alayhi salatu wassalam. Kama hilo la kuna ubaya gani? Wa nini kutumilizwa mtume basi? Kumbe ulikuwa wewe waweza kufikiria ukafanya. Haina haja ya kutumilizwa mtume. Aletwe Mtume Muhammad sallam apigane vita, aumizwe, afanye da'wa, afanye hivi, apate mitihani. Kumbe kuna watu huku wako waitwa makhurafi, wana uwezo wa kutunga dini. Wanketi kama wale wa Japani wa Yakuza wale, ukawa wakatunga dini yao kisha kaitengeneza inauza. Mwajua kama zauzwa dini eh? Kuna watu hutunga dini fulani hivi, itunga yeye kisha tengeza kwenye kitabu hivi kubwa hivi kisha iweiuza. Kisha kuna gangu fulani hivi la hawa wahuni hao wainunua, kisha kwambia hii ndio dini yetu sasa. Utakwenda kwa sheria hizi. Ukikosea hapo akatoa kidole. Ukifanya hivi jamaa watunga wenyewe. Hao wako sasa, nyinyi msiwe kama wao. Alhasil ashahid katika hiki kisa, wao watasema hivi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akaenda mpaka akafika mbingu ya saba, kisha akazungumza na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ya nini basi kwenda juu na hayuko juu? Ya nini kwenda juu na hayuko juu? Sinyi mwakataa yuko juu. Hamna akili za kuzaliwa jamani. Alafu tasema uona tutatukanwa. Sisi tuwaambia hivi ili mtie akili, tuwaonea huruma jamani. Wallahi alazim yasikitisha akhi. Myahudi bwana akiambiwa Mola wako yuko wapi asema juu. Mnasara akiulizwa atasema juu. Mtu wa kawaida tu ambaye pengine labda hajui dini yoyote, sasa hivi ukimwona barabarani hapa kafiri yoyote, mwambie wewe Mungu wako yuko wapi, uone atakuonyesha wapi, atakuonyesha juu. Khurafi bwana afanya hivi bwana, kama kunguru yuko kila mahali. Wewe vipi wewe? Binadamu wote hawakhtalifiani katika hili kwa kuzaliwa tu. Hii ni kitu ambayo mtu akizaliwa yajua, waja wewe waharibu. Qala wallahu fawqa al-arshi, kwa ile arshi iko juu kabisa na Allah yuko juu ya arshi subhanahu wa ta'ala. Fadhahiriyatuhu subhanahu hiya fawqiyatuhu wa uluhu ala kulli shay. Sema Allah ndio dhahir, ni kuwa yuko juu ya kila kitu subhanahu wa ta'ala. Wadana min kulli shay'in qala bibutunihi, fabutunuhu subhanahu ihatatuhu bikulli shay'in bihaythu yakunu aqraba ilayhi min nafsihi. Pamoja na kuwa Allah yuko juu na ana sifa ya kuwa yeye ndio al-batin subhanahu wa ta'ala, bimaana yuko karibu na kila kiumbe chake kwa ilmu yake, kusikia kwake na kuona kwake, ajua kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa ili msije mkadhania kuwa Allah yuko juu hajui mnayoyafanya. Fahuwa yadullu ala kamali ittila'ihi ala as-sarair wal khafaya. Al-batin hili jina latuelekeza katika maana ya ukamilifu wa kuyajua yaliyofichika ya siri yote Allah subhanahu wa ta'ala, wa daqa'iq al-ashya wa khabaya al-umur, yale mambo yaona madogo Allah yuyaona. Kuna vitu ambavyo wewe vyaishi katika ulimwengu huvioni, lakini wajua vipo, si ndio?
Subhanallah, subhanallah. Hawa mulhidin walikuwa wao hoja yao kubwa wanaoshikamana nayo ni kuwa hakuna muumba. Kwani kwa sababu sijamuona. Kaletewa corona miaka miwili hawaioni, lakini wavaa maski, wakiona mtu achemua mkimbia, waiona. Mbona ukuwa muoga na huyo mpaka mwisho wachora kama mbele lile dude lile virus la runguka ulimwenguni, walikuwa waliona ulione, lakini limeua watu wengi sana. Hao waka walikuwa lakini wanzidi jamaa. Mama mkuona nyinyi pale mwisho mwisho kabla ya corona, jamaa walikuwa nzidi hao. Hebu ngoja kidogo muonjwe nyinyi, mujue kama huu ulimwengu una mwenyewe anayeupeleka. Wallahi ule mtihani kama mtu akupata ibra, subhanallah, wala utopata ibra. Ama muona kuwa vile mlivyo na starehe na kuwa maendeleo ya binadamu waliyofanya, mkaona kuwa mumfika. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza maneno ya kutishia, asema afaraaita immatta'nahum sinin, waonaje tukawastarehesha miaka mingi, thumma jaahum ma kanu yu'adun. Na kabla ya hapo sema afabi'adhabina yasta'jilun, yani hawa waitakaijia haraka adhabu yetu waijua. Afaraaita immatta'nahum sinin thumma jaahum ma kanu yu'adun, kisha yale walioahidiwa yakawapata. Miaka wewe wastarehe kisha ukapigwa na adhabu. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, kitawasaidia nini kile zile starehe zote zile mtazisahau. Mpaka wakatoka katika nchi za makafiri waomba Mungu basi tosha, waomba. Wallahi Italy walitoka jamaa wakaomba, wasema hakuna njia nyingine, kama njia hizi za madawadawa zishatushinda, ilobaki ni kweli. Subhana rabbak, ule ni mfano tu, sio mfahamu, ni mfano tu. Bado ikiwa mtazidi kuwa waovu. Allah alipoangamiza kaumu Lut akazungumza kuhusu namna alivyoangamiza, faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandud, akasema musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Usione ati we fikiria mfano hawa au Lut na ule uovu waliokuwa wakiufanya na uchafu, sijui, lakini kulingana na Allah alivyoeleza katika Quran, naona hawa wa sasa hawa sijui LGB sijui ni vitu gani ABC mpaka Z, hawa wawashinda wale, sijui mwaelewa, hawa wawashinda wale kaumu Lut hawa, sababu yao sasa impita mipaka kulazimisha na nini. Subhanallah, azungumze mtu tu kinyume cha wanavyofanya wao hawakufar, basi lile jina lake litaharibiwa ulimwengu mzima, atapandikwa kila aina ya balaya sababu yuko kinyume chao. Sasa hivi mwaona kweti sisi mwa bora sana kutoadhibiwa, taadhibiwa kaumu Lut. Subirini tu. Na wale wakatazaji, katazeni, katazeni haya mambo, kwa sababu msipokataza mtachanganywa nyote katika adhabu, al-iyadhu billah. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kija adhabu haiwagusi waliodhulumu tu, itachanganya watu wote. Usifikirie kija gharka hapo kwa mfano mtambaa sasa nyinyi watu wa msikitini nyinyi kaeni kando hivi, hawa mtafufuliwa kwa nia zenu huko mbele ya Allah. Kama wewe ni mtu wa kheri utafufuliwa katika watu wa kheri, lakini kija adhabu yashuka kwa watu wote. Wallahu almusta'an. Qala kama yadullu ala kamali qurbihi wa dunuwihi, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, huwa albatin, na batin ni kuwa ajua mambo yaliyofichikamana kabisa, na pia hii yaonyesha ukaribu wake Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake. Fama'a uluwihi ala arshihi fahuwa qaribun min khalqihi muhitun bihim, kama vile Allah yuko juu kwenye arshi yake, yuko karibu na waja wake, amewazunguka.
Bimaana awasikia, awaona wanaoyafanya. Fala yuwari minhu samaa'un samaan, usione kuwa kuna mbingu eti yamfunika Allah subhanahu wa ta'ala si juu yanayojiri chini ya mbingu inayofuata. Wala ardhun ardhan, wala ardhi haifichi kuyajua yaliyo katika ardhi inayofuata. Wala yahjubu anhu dhahirun batinan, yani kilicho dhahir kilicho juu hakimfichi Allah subhanahu wa ta'ala kilicho ndani kukijua na kukiona. Bali albatinu lahu dhahir, kile kilichofichikamana mbele ya Allah kiko wazi. Walghaibu indahu shahada, na ghaib mbele ya Allah ni kama kilicho wazi. Walbaidu minhu qarib, wasirru indahu alaniya, kile kilichoko mbali kwake yeye kiko karibu na kile cha siri kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kiko wazi. وإذا عرف المسلم هذه الأسماء العظيمة وعرف ما تدل عليه من الكمال والعظمة والإحاطة وجب عليه أن يعامل كل اسم بما يقتضيه من ذل وعبودية. Muislamu akijua maana ya majina haya matukufu, ukamilifu wa ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kukizunguka kila kiumbe chake, basi ni wajibu juu yake aamiliane na kila jina katika haya majina kwa muktadha wake, kujidhalilisha mbele ya Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina haya.